Sema kushindwa kwa milango ya kuzimu. Sema kushindwa kwa milango ya kuzimu. Sema tena kushindwa kwa milango ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 16. Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka mstari ule wa 20. Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka mstari wa 20. Biblia mahali hapa inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa nani? Nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, maana yake umebarikiwa wewe Simoni mwana wa Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia, sema nami nakwambia, sema nami nakwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutaweza kuchukua muda wetu wote kujifunza somo hili ambalo litakuwa ni somo la baraka katika maisha yetu ya imani, kwa kuangalia maneno haya ambayo alisema Yesu Kristo, na akawaeleza watu kwamba kanisa ambalo litaweza kujengwa juu ya mwamba, kanisa hilo Biblia inasema milango yote, sema milango yote ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ambalo Yesu analitaka ni kanisa ambalo limejengwa juu ya mwamba. Sema juu ya mwamba. Kanisa lililojengwa juu ya mwamba, Biblia inasema milango yote, sema milango yote ya kuzimu haiwezi kuishinda. Milango yote ya kuzimu imeshafanya nini? Imeshashindwa, Haiwezi kushindana na kanisa lililojengwa juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwamba ni nani sasa? Kwa sababu kila mmoja angependa kanisa hilo, kanisa ambalo lina ushindi, kanisa ambalo milango ya namna yoyote ya kuzimu haiwezi kushindana nalo. Mwamba huyo ni nani? Wengine wametafsiri vibaya na kusema mwamba huyo ni kiongozi fulani wa kidini, na kila kiongozi yule akifariki au akizeeka sana asiweze kuongoza, wao wanachagua kiongozi mwingine, na kiongozi yule anakuwa na jina lile lile au cheo kile, ni kama cheo ambacho kila mrithi anayekuja atakuwa na jina lake, lakini cheo ni kile. Sasa wametafsiri vibaya na kusema mwamba ambaye aliwaambiwa Petro alikuwa ni yeye mwenyewe Petro, na hivyo wanarithishana kile cheo alichokuwa nacho Petro. Kanisa la kwanza alikuwa kama kiongozi wa kanisa la kwanza aliyetoka miongoni mwa wale watu watatu ambao tunawaona Yesu Kristo akiwatenga na wanafunzi wenzake. Angalia Biblia katika kitabu kile cha Yohana sura ya 17. Samahani, Mathayo sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza. Mathayo sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza. Na baada ya siku sita Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani, akageuka sura yake mbele yao. Aliwatwaa nani? Aliwatwaa nani? Tusome labda mstari wa 17, sura ya 17 mstari wa kwanza. 1 2 3 twende. Rudia tena kusoma 1 2 3 twende. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya siku sita Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akawajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa, ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa karibu kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Walichaguliwa Petro, Yakobo na nani? Na Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro, Yakobo na nani? Na Yohana. Wanafunzi wengine wakaachwa. Lakini pia Yesu Kristo alipokuwa anakwenda kusulubiwa siku ile, aliwachukua wanafunzi wake ili waende wakaombe. Wale wanafunzi wengine tukijua sasa wanafunzi wale wengine 9 akawaacha mahali fulani, wanafunzi watatu akachukua hao hao, Petro, Yakobo na nani? Na Yohana. Wengine akawaacha mahali fulani, akamwambia pigeni magoti muombe hapa. Akaenda na wengine watatu, Petro, Yakobo na Yohana, akamwambia piga magoti hapa, akawaacha. Akaenda yeye mbele zaidi, akapiga Kwamba walikuwa ni nguzo za nini? Nguzo za kanisa, walikuwa ni viongozi. Kanisa lilikuwa linaegemea juu yao. Maana ya nguzo, nguzo ni kitu ambacho kitu kizito kinaegemea juu yake. Hilo ndio kanisa, ndio nguzo. Unaona jengo hilo, ghorofa hilo limebebwa na nguzo. Kuna lori nyingi sana hapo za kokoto, malori na malori yamesombwa kokoto na mchanga kuzunguka hilo jengo, lakini inaonekana tu ni kama karatasi, uzito huo hauna chochote kwa sababu ya hizi nguzo. Kwa hiyo nguzo zinakuwa ni kama kiongozi, ndio zinazobeba mzigo wote. Kwa hiyo Petro, Yakobo na Yohana walijulikana kama nani? Kama viongozi katika kanisa, walikuwa ni nguzo za kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hata Paulo alipokuwa akifanya kazi yake baada ya kutokewa na Yesu, alipokuwa akielekea Dameski, hatimaye alienda Uarabuni akahubiri sana huko miaka kadhaa. Akasema sasa nitarudi Yerusalemu kwa hao ambao ni mitume, ambao ni nguzo za kanisa, nikawaeleze mambo haya ninayoyahubiri. Kama hiki ninachokihubiri kiko sawa. Akarudi Yerusalemu kuja kwa mitume ambao walikuwa ndio viongozi. Kwa hiyo wamechukua Petro na kuwa wanarithishana cheo alichokuwa nacho. Kama yeye, Biblia inasema Yesu ndo alisema, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwamba pale hakuwa Petro, mwamba alikuwa ni Yesu. Sema mwamba alikuwa ni Yesu. Anamwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, kwa sababu hakuwa na video, lakini alivyokuwa anaongea inaonyesha kabisa alivyomwambia wewe ndiwe Petro, lazima alijionyesha yeye. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitafanya nini? Haitalishinda. Ni wazi na dhahiri kwamba hakuwa Petro, kwa sababu baada tu ya muda mfupi Petro alimkana Yesu, kwa sababu kwa hiyo tayari milango ya kuzimu ilikuwa imefanya nini? Imeshamshinda tayari. Lakini Yesu anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitafanya nini? Haitalishinda. Mungu anaitwa mwamba, anaitwa mwamba, mwamba wetu. Na hata watu wanaimba mwamba, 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 mwamba ndiye Yesu. Ndio Yesu, ndio Mungu, ndio hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia maandiko ya Kumbukumbu la Torati sura 12, samahani, sura ya 32. Kumbukumbu la Torati sura ya 32 na mstari ule wa 4. Kumbukumbu la Torati 32:4. Yeye mwamba kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na nini na adili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye mwamba kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu. Kwa hiyo mwamba ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia tena mstari wa 15. Kumbukumbu la Torati 12:15. Lakini Yerusalemu, Kumbukumbu la Torati sura 12, sura 32 mstari wa 15. Lakini Yerusalemu alinenepa akapiga teke. Umenenepa, samahani, sio Yerusalemu, Yeshuruni. Lakini Yeshuruni alinenepa akapiga teke. Umenenepa, umekuwa mnene, umewanda, yani umenenepa, umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya akamdharau, mwamba wa wokovu wake. Sema mwamba wa wokovu wake.
Umemsahau. Kwa hiyo mwamba sio Petro, mwamba ni Mungu mwenyewe. Zaburi sura ya 19. Zaburi sura ya 19. Zaburi sura ile ya 19 mstari wa 14. Zaburi 19:14. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zake, e Bwana mwamba wangu. Yapate kibali mbele zako, e Bwana mwamba wangu. Sema e Bwana mwamba wangu na mwokozi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro hawezi kuwa mwokozi wetu wala hawezi kuwa Bwana wetu kwa herufi hiyo kubwa ilivyoandikwa. Wanapoandika Bwana kwa herufi kubwa inamaanisha Yesu au Mungu. Kwa hiyo Petro hawezi kuwa Mungu. Lakini maneno hapa sasa, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e mwamba wangu na mwokozi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi sura 62. Zaburi sura ya 62. Zaburi 62 mstari wa 7. Kwa Mungu wokovu wangu na utukufu wangu, mwamba wa nguvu zangu. Kwa Mungu wokovu wangu na utukufu wangu, mwamba wa nguvu zangu. Na hilo mwamba popote pale anapotajwa Mungu linaandikwa kwa herufi kubwa, hata kama likiwa katikati ya sentensi lazima liwe kwa herufi kubwa. Wakorintho wa kwanza. Sidhani mtu labda naye awe mbishi tu, lakini kwa misali yote haya Biblia inasema kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu neno na lithibitike. Sasa tumeshasoma mashahidi wengi sana hapa. Wakorintho wa kwanza sura 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katikati ya wingu ya bahari, wote wakabatizwa roho wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata. Na mwamba ule ulikuwa ni nani? Mwamba ule ulikuwa ni nani? Rudia tena, mwamba ule ulikuwa ni nani? Basi tunaisha hapo. Mwamba anayetajwa hapo sio kitu kingine. Mwamba huyo ni nani? Ni Kristo. Mwamba huyo ni Yesu. Kwa hiyo anaposema wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hatajwi hapo Petro kwamba Yesu atajenga kanisa lake juu ya Petro ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Kanisa lake atalijenga juu yake yeye mwenyewe kama mwamba wa wokovu wangu, kama mwamba na Bwana wetu, kama mwamba na Mungu wetu. Anasema mtu yeyote ambaye imani yake itajengwa katika Kristo, milango yote ya kuzimu haitafanya nini? Haitaweza kumshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia leo watu wana embrace kwamba hata mashoga wanaweza kuwa wachungaji, hata wasagaji wanaweza kuwa watumishi wa Mungu, ni kwa sababu wametoka katika kanisa, wametoka kwenye msingi wa imani. Kanisa la Mungu halineni hivyo. Ukishatoka katika kweli, milango ya kuzimu imekushinda. Manake makanisa hayo milango ya kuzimu tayari imeshafanya nini? Imeshayashinda. Wengine hata wanauza makanisa yanageuzwa kuwa klabu, wanauza makanisa yanafanya chochote Ulaya huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona hata kwenye mtandao, sijui kama ni kweli au nao wanafanya uzushi, lakini sijui kanisa gani limeuzwa wapi. Kwa hiyo watu wa dini fulani wanashangilia, wanashusha ule msalaba pale na kusema kuanzia sasa hili jengo ni la hao.
Hao tayari milango ya kuzimu imeshafanya nini? Imeshalishinda hilo kanisa, kwa sababu halikujengwa juu ya mwamba, halikujengwa katika misingi ya imani iliyosimama katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango yote ya kuzimu haitafanya nini? Haitalishinda. Hautaji mlango wa kuzimu. Angalia maandiko vizuri, inataja milango ya nini? It's more than one door. Ni zaidi ya mlango mmoja, ni milango mingi. Shetani anaweza kuingia kwetu kwa kupitia milango mingi, lakini Yesu anasema milango yote hiyo, hata kama iwe milioni 10, kanisa lililojengwa juu ya mwamba, milango yote ile haiwezi kulishinda kanisa. Milango ile shetani ataifungua, itaingia, itagonga mwamba, inaondoka, inaingia, inagonga mwamba, inafanya nini? Inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Turudi sasa katika Mathayo. Mathayo sura 16. Mathayo sura ile ya 16. Mathayo 16:13 tulisoma hapo kwenye mistari yetu ya msingi. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, na ninyi mwalinena kuwa mimi ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, sema nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. And I say also unto you that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Na wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. All the gates of hell shall not prevail against the church of God. Tukiona mahali fulani kanisa limeshindwa, watu wamekwenda vile ambavyo sivyo, tunajua mahali hapo ile kanisa halikujengwa juu ya nini? Juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliongea siku ya Ijumaa, lakini huwa tunaongea mara kwa mara. Tunaposema kanisa haimaanishi majengo haya. Jengo hili linaitwa jengo la kanisa. Kanisa ni watu. Kanisa sio majengo. Kanisa ni watu. Sema kanisa ni watu, au sema kanisa ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kanisa ni mahali ambapo Mungu anaweka makao yake. Sasa Mungu ameweka makao ndani ya watu wake waliookoka. Ufunuo wa sura ya 3, sura ya 3 mstari wa 20. Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango wake, mimi nitaingia ndani yake, nitakula pamoja naye. Mtu akizishika, katika Wakorintho anasema mtu akizishika sheria za anasema, au hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Ole wake mtu ambaye ataliharibu hekalu langu, ambalo hekalu langu ndilo ninyi. Dakika Yohana anasema mtu akizishika amri zangu, mimi na Baba tutakuja ndani yake na kufanya nini? Na kuweka makao ndani yake. That's meanwhile we become the church. We become the dwelling place of the living God. Tunafanyika kanisa baada ya Mungu kuingia ndani yetu. Anaweka makao ndani yetu. Kwa hiyo kanisa si majengo. Kanisa Linalotajwa hapo kwamba nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba, maana yake atawajenga watu wake wanaomwamini juu ya imani yake yeye. Yeye ndiye mwamba, tumefuatilia. Sio haya majengo kwamba atajenga juu yake. Kanisa langu nitalijenga juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitafanya nini? Haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kanisa lililojengwa juu ya mwamba, milango ya kuzimu haiwezi kuthubutu kulishinda kanisa. Siku zote kanisa litakuwa na ushindi. Siku zote watu wa Mungu wa namna hiyo ambao wanaitwa kanisa au wazaliwa wa kwanza ambao majina yao yameandikwa kule mbinguni, shetani hawezi kuwashinda watu hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mstari mmoja hapa ambao utaweza kutusaidia zaidi katika hili. Waebrania sura ile ya 12. Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12 kuanzia mstari wa 21 tutasoma mpaka 24. Waebrania sura 12 21 mpaka 24. Na hayo yalionekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Bali ninyi mmeufikia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza. Sema mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza. Sema mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenao mema kuliko ile ya Habili. Mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenao mema kuliko ile ya Habili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Matendo ya Mitume pia sura ile ya 7 mstari wa 38, Biblia inasema Matendo 7:38, Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikilizeni yeye. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani. Sema yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima Sinai. Tena pamoja na baba zetu ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. Mtu huyo baba zetu alikuwa anatajwa, anatambulishwa Yesu hapa. Mtu huyo baba zetu hawakutaka kumtii, bali wakamsukumia mbali, na kwa mioyo yao wakarejea Misri. Wakamwambia Haruni, tufanyie miungu watakaotutangulia, maana huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui Kwa hiyo kuna kanisa la duniani hili tunaloliona. Unaweza kukuta wazaliwa wa kwanza hapa hata wako 100 tu au watano. Wengine wasindikizaji. Mwangalie jirani yako, angalia usije ukawa msindikizaji. Mwambie usije ukawa msindikizaji, angalia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha jina lako limeandikwa kule mbinguni. Na kumbuka majina huwa yanafanya nini? Yanafutwa. Unaweza kuwa uliandikwa, lakini hatimaye umeacha njia ya kweli. Milango ya kuzimu imekushinda, hujasimama katika Kristo, jina lako linafutwa kule mbinguni. Yesu anamwambia Mungu, wakati Mungu amekaza kutaka kuangamiza Waisraeli, anamwambia ninaomba uwasamehe watu hawa, na la sivyo kama wawasamehe, basi na mimi unifanye nini? Nifute jina langu katika kitabu chako. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano, sema kuna uwezekano wa jina lako likawa limeandikwa katika kitabu cha uzima, alafu likafanya nini? Likafutwa. Kuna uwezekano wa kufutwa jina. Ijumaa tulisema, tulikuwa tunajifunza somo uwezekano wa kukataliwa baada ya kuitwa. Usiseme tu kwa sababu mimi nasema Bwana asifiwe, naimba kwaya, naimba sifa, basi wewe ndio sifa yako kukupeleka mbinguni. Ukitoka katika imani, kuna uwezekano wa kukataliwa, jina lako linaweza likafutwa kule mbinguni. Na kwa kanisa la wazaliwa wa kwanza, watu ambao majina yao yameandikwa kule mbinguni, watu ambao wamekamilika mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamekamilika mioyo yao, waliotubu, wanaitwa wazaliwa wa kwanza. Kanisa la wazaliwa wa kwanza. Pamoja na kuwa na jina lako kwa mchungaji, kuwa na jina lako katika kompyuta ya kanisa, kwamba tunajua fulani anakaa wapi, lazima uwe na uhakika kwamba jina lako liko wapi? Liko mbinguni. Uwe miongoni mwa wazaliwa wa kwanza, watu ambao wamekamilika mioyo yao. Sasa watu wa namna hii, Yesu anasema watu hawa wamejengwa juu ya nini? Juu ya mwamba, wamejengwa juu ya Kristo. Imani yao ni imani iliyo thabiti, ni imani iliyokamilika. Watu hawa milango ya kuzimu aslani haiwezi kuwashinda kwa namna yoyote. Waefeso sura ile ya Waefeso sura ya 4 mstari wa 25 mpaka 32. Waefeso 4:25 mpaka 32. Paulo mtume anajaribu kuonyesha milango kadhaa ya kuzimu. Sema milango kadhaa ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu wote tunajua mlango maana yake nini, si ndio? Wangapi wanajua mlango maana yake nini? Punga mkono namna hii. Punga mkono. Unajua mlango tu kwa lugha ya kawaida. Unajua mlango ni nini, si ndio? Mlango hapa uko wapi karibu na wewe? Mlango ulio karibu na wewe uko wapi? Wengine uko hapa, wengine wako pale. Hiyo ndio milango. Kwa maana kwamba mlango ni mahali ambapo pako kisheria panapomwezesha mtu kuingia mahali na kutoka. Mlango ni mahali ambapo pako kisheria panapomwezesha mtu kuingia na kufanya nini? Na kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wote tulipoingia hakuna mtu aliyeingia kupitia dirishani. Dirisha sio la kupita mtu pale. Dirisha ni la kuingiza hewa humo na kutoa hewa, sio mahali pa kupita dirishani. Yesu anasema kondoo wangu waijua sauti. Mchungaji mwema anavyokuja kwa kondoo wake anasema utoe hayo wapi? Na muita, kumuita kondoo.
Watu taratibu, unajua huyu wala si kondoo, ni mbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akipita mume wa mtu amepita naye, huyo ni mbuzi. Hata kama anaonekana amevaa manyoya ya kondoo, lakini ndani ni nani? Ni mbuzi. Wangapi walifaulu kuchunga ng'ombe, mbuzi, kondoo? Nyosha mkono. Yaani kitu kilichokuwa tunafanya kila siku, mtu yeyote aliyechunga chunga mbuzi, ukiangalia makucha yake lazima aliyagonga kwenye mawe. Labda wale waliokuwa kwenye nchi za mbuga mbuga, lakini kaa kwetu ilikuwa ni milima milima. Yaani makucha tumeyagonga sana, lakini hugongi kwa ajili ya mfugo mwingine wote, kwa ajili ya mbuzi. Mbuzi huwa hatulii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbuzi hafanyi nini? Hatulii. Yani mnaweza kuwa tu mbuzi wote wanachunga tu, yani wametulia kabisa, na kondoo na ng'ombe wako wametulia. Vituko vyote huwa anaanzisha mbuzi machungani. Bwana Yesu asifiwe sana. Utashangaa tu mbuzi anafanya alafu anaweka masikio yake juu namna hii, yaani anawashtua wenzake wote wanaanza kuangalia vitu ambavyo yani havipo. Wanashangaa umempeleka mbuzi kwenye manyasi mazuri, yani wanasema sasa mbuzi wangu leo hapa atashiba mno. Wapi, ana finya finya tu manyasi hivi, huyo anaruka anakwenda kutafuta nani miba kwenye kichuguu, badala ya kula tena, muda ni mdogo, masaa tu kadhaa atarudishwa nyumbani. Hali nyasi nzuri ameziacha, ameenda kwenye kichuguu. Unashangaa anaanza pale. Kuchunga mbuzi ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kanisani wewe ukiwa mchungaji, mbuzi ndio wanaotupa shida. Yaani ni changamoto. Mtu anakuja analia, oh baba, baba, mama fulani anachukua mume wangu, mimi sasa bora nijiue au nimuue kabisa. Unaona mbuzi ameshamng'ata mume wa watu, sasa mtu hata anataka kujiua. Unaona? Yaani badala atulie, yeye yuko anaruka ruka anaruka ruka, mwisho anarukia ukimwi tayari. Wewe mbona kikohozi hakiishi? Yaani sijui kikohozi kimetoka wapi. Unajua kilikotoka. Wewe hujui kimetoka wapi? Si ulikuwa unarukia miiba kwenye vichuguu kule. Ulivyokuwa unajisugua kwenye kichuguu ulikuwa unategemea nini? Mara unashangaa papa ameshakula mihogo. Na kwenye mihogo kuna mihogo fulani ukiila tu, mbuzi akiila tu amekwenda na maji, tumbo linavimba hivi. Sasa hapo atalishwa hata vitu visivyo nani, mkiwawahi mbuzi wanakuja, unatoka machungani, mama umefurahi kweli, mbuzi leo ameshiba, kumbe alikutoroka akaenda kula mihogo ile mibovu. Sasa unashangaa mbuzi hata wawili watatu wanne matumbo makubwa kama wajawazito. Hao mbuzi wameshakula nani hawa? Leta majivu haraka haraka huko, unakoroga koroga majivu. Weka chini, wanaanza tu wanaanguka. Panua midomo, nyweshe majivu hapo, mna machumvi na nini. Wengine wanapitiliza kufa, labda mnaponyesha kamoja. Kuchunga mbuzi, sema kuchunga mbuzi. Hawatulii mbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kondoo wao huwa ni watulivu. Kondoo uhangaiki nao, yaani kondoo ukiwaweka kwenye nyasi hawatoki kabisa, wanainama hapo hapo papo, watoe wewe. Mbuzi asubiri umtoe, yaani anajitoa mwenyewe. Huwa ni wajinga kweli mbuzi. Tuwe unaenda kuchunga, alafu sasa unawapitisha mahali penye huku kuna mahindi ya watu, huku mihogo. Sasa angalia watakavyofanya. Yaani wakishafika hapo wanaanza.
Wa kuingilia, na mwenyeji lazima amkaribishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenyeji lazima afanye nini? Amkaribishe. Hawezi kuingia kwa nguvu shetani, lazima kuna mahali ulimkaribisha. Ndio maana Paulo mtume anasema wala msimpe ibilisi nini? Yaani msimfungulie mlango. Angalia Wagalatia, Wagalatia sura ngapi? Ni Wagalatia wala msimpe ibilisi nafasi. Tusome kwanza Waefeso sura ya 4. Tusome Waefeso sura ya 4 mstari wa 25 mpaka 32, alafu tutaelekea huko kwenye huo mwingine. Basi uvueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha wenzake. Uwe na hasira wala msitende dhambi, jua lisitwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Wala msimpe ibilisi nini? Sema wala msimpe ibilisi nafasi. Hata ukiwa na kichwa kigumu kukariri maandiko, anza na mstari huu leo sasa. Kuna mtu ukimuuliza unajua andiko gani, hajui lolote mpaka asome. Wafilipi sura, Waefeso sura ya 4 mstari wa ngapi? 27. Wala msimpe ibilisi nafasi. Never give place to the devil. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumsaidia mhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wala msimpe ibilisi nafasi. Tungeweza kusema hapa, wala msimfungulie shetani nini? Mlango. Yaani shetani hawezi kuingia mpaka wewe umfungulie mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia? Mwambie wala usimpe ibilisi nafasi. Lazima umfungulie mlango wewe mwenyewe. Shetani hawezi kuingia mpaka umemfungulia nini? Mlango wewe mwenyewe. Sasa angalia kila mahali. Never give, do not give chance to the devil. Usimpe ibilisi nafasi, wala usimpe ibilisi nafasi. Ibilisi hawezi kuingia bila kupewa nafasi. Lazima umpe nafasi, lazima umfungulie mlango. Kwa sababu gani hawezi kuingia bila kupewa nafasi? Kwa sababu Yesu anasema kanisa langu nimelijenga juu ya mwamba, wala milango yote ya kuzimu haitafanya nini? Haiwezi kulishinda. Haiwezi kulishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Milango ya kuzimu tumesoma hapo Waefeso sura ile ya 4. Kwanza kabisa Paulo anasema kwamba tulianzia mstari wa 25. Kuna milango kadhaa hapa, japo si yote, yani milango anaweza kuitumia shetani kuingia katika maisha yetu ni mingi mno. Anasema basi uvueni uongo, huo ni mlango wa kuzimu. Ukishakuwa muongo muongo, ujue umefungulia mlango wa mapepo katika maisha yako. Umefungulia mlango wa majini yaingie katika maisha yako. Yaani umemfungulia shetani in short, tungeweza kusema hivyo. Basi uvueni uongo, mkaseme nini? Mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake. Kwa maana tu viungo Uongo ni mlango wa kumkaribisha shetani akuletee mateso yoyote. Yaani mtu ambaye si muongo, shetani amefungiwa mlango nje. Sasa tunasema tu uongo ni uongo mtakatifu. Kwani kuna ubaya gani? Kwani ninamuua nani? Uongo ni uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema uongo ni uongo. Wengine wanasema kuwadanganya watoto sio shida, kwa sababu wanawadanganya watoto ili wanyamaze. Ni uongo ule ule. Nyamaza, nyamaza. Fisi huyo hapo twende atakukata nani kitovu chako sasa hivi. Wewe mwenyewe fisi hujawahi kumuona, afu unamwambia mtoto fisi huyo hapo yuko hapa. Ni uongo ule ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni uongo ule ule. Sema ni uongo ule ule. Uvueni uongo mkaseme nini? Kweli. Unatumwa kwenda sokoni, wewe ni negotiator mzuri, Unapewa hela ukanunue mboga, sawa? Sasa unaambiwa leta mboga, labda nenda kanunue kilo ya nyama au kilo 2 za nyama. Wewe ukifika kule unaanza kubembeleza, we kilo shilingi ngapi siku hizi ya nyama? 8,000. Unabembeleza, pimia hapa 6,000. Akwambia bwana 6,000 hapana. Huyu ni ng'ombe kabisa mpya, yani tumemtoa Katoro juzi tu mnadani. Tumemtoa Misasi huko, yani ni ng'ombe fresh. Sisi hapa bucha yetu hatuziuzi nyama za nani. Wewe bwana, wewe punguza, angalia namna ya kufanya. Sasa matokeo yake anakata nyama ya jana anakuchanganyia kidogo, anapasua na mfupa mwingine ambao anakuwekea mfupa, basi unakuwa umeponesha elfu ngapi? 2,000. Sema mimi sijaiba hapa. Kwani sijaiba chochote? Hujaiba, umesema uongo, si ndio? Unarudi nyumbani nyama 8,000 hii hapa, 2,000 umeweka mfukoni. Ni uongo na ni wizi pia. Uvueni uongo mkaseme nini? Kweli. Wewe sema tu nyama hii nimenunua 8,000, 6,000. Umenegotiate 6,000. Kama huyo mwenye hela anasema basi hiyo chukua tu, kaa nayo, sawa. Sio wewe tu unaenda kupunguza, badala ya kununua nyanya nzuri, unafika gengeni, nyanya za mchuzi hizi hapa, nyanya za mchuzi. Yaani hizi wiki nzima haziharibiki. Bei gani? Fungu 200, hapana mimi na 150. Unawekewa masala, haya wewe leta, kwani ninaenda naweka kwenye friji, nani atajua? Unakuja na masala hapo ya 150. Watu tunakula mboga, nyinyi hizi nyanya zimekuwaje? Hizi nyanya zimekuwaje? Kumbe jamaa alinunua masalo tu hapa, weka humo manyanya yameoza. Si unajua masalo yale gandamizo gandamizo, kwa hiyo kuoza ni rahisi tu. Baadaye mchuzi, yani chakula hovyo kabisa, karibu chakula ukipiga mchuzi hivi. Unajua hapa napambana na watu waongo hapa. Uvueni uongo mkaseme nini? Kweli. Uongo ni mlango wa kuzimu. Ukishakuwa mtu mwongo, wewe kila siku hapa tunakutoa pepo tu. Shetani hawezi kuingia kwa mtu ambaye anasema ukweli. Yaani wewe uongo kwako ni kitu cha kawaida. Hapa nimefanya hivi, hapa nimefanya hivi. Ni uongo, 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 uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi uvueni uongo mkaseme nini? Kweli. Mlango wa pili ni hasira. Sema hasira. Mstari wa 26 hapo. Mwenye hasira, Mwe na hasira ila msitende nini dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Maanake hasira inatakiwa kuwa na viwango. Kila mwanadamu ameumbiwa kuwa na hasira, lakini hasira ambayo haikomi, tayari ujue umefungua mlango wa nani? Umemfungulia mlango shetani. Lakini hata kuna wengine huwa wanakuja kabisa, anasema baba, naomba uniombee, yaani mimi nina hasira, Shetani, yaani kitu kidogo ameshakwazika, ameshanuna, ameshakasirika, hataki kuongea. Hataki kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameshakasirika. Yaani wewe kweli kaka fulani unarudi kutoka kazini saa 4 za usiku, kazi iliisha saa 10. Hapana, tulipita kwa mfanyakazi mwenzetu hakuna. Kwa nipe namba za wafanyakazi wenzako kwanza niwapigie. Anapiga, bahati mbaya ile simu haipatikani. Umeshawaambia kabisa kwamba hata wasipokee simu zangu. Umeambia wazime. Mtu huyo amekasirika. Kesho anaamka asubuhi hamna kusalimiana. Anaenda tu anafagia fagia, huyo anaenda kazini kwake kama ni mfanyakazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatengeneza chai anakuwekea mezani, wala hakuiti njoo unywe. Chai bado hajaiva. Kwani huoni? Wewe huoni mezani kuna nini? Unaona mezani hapo unaniuliza nini? Watu wengine bwana, yaani amekasirika, hataki. Chumvi mbona imekuwa nyingi namna hii leo kwenye mboga? Sasa si leo upike. Kwani mimi uliniita, ulinioa hapa kuja kunifanya mtumwa? Yaani amekasirika, maneno anayoongea anajua yeye mwenyewe. Kwani mimi ni mtumwa wako? Mimi sio mtumwa wako bwana. Amekasirika. Hasira, sema hasira. Mtu mwenye hasira nyingi, ujue mlango wako uko nini? Shetani atajua milango ya kuzimu, milango inayomkaribisha ibilisi aingie ndani ya maisha yako, akufanye chochote anachokitaka. Na hasira inaweza kupelekea kufanya mambo ambayo, maamuzi ambayo baadaye unakuja unayajutia na muda umeshapita. Ushafanya hasira. Una kidogo tu umekasirika, unaweza ukampiga kofi mtoto, hata mtoto wako mdogo. Wakati mpaka unajiuliza hivi kweli mimi na akili naweza kumpigaje mtoto kofi lote hili? Kwa sababu ya nini? Ya hasira. Nyuka mtoto kofi yani mpaka anataka kuzimia. Lakini yani mwanangu yani lakini unakuwa mkorofi sasa, yani akikuomba msamaha hutaki. Unamwambia, unamrudishia, wewe ndio mkorofi yani. Lakini unasikia vibaya ndani, nimempigaje mwanangu kofi lote hili kweli la mtoto mdogo hivi? Kwa sababu ya nini? Ya hasira. Sema hasira. Hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasira, hasira inakupeleka ususe vitu, fanya hivi na vile, fanya hivi na vile, hasira. Mwisho wa siku umeshaharibu, hakuna mtu wa kukusaidia kwa sababu ya hasira. Wizi. Wizi ni mlango wa nini? Mlango ambao unaweza ukaingiza kuzimu katika maisha yako, ukamwingiza shetani maishani mwako. Kuiba, kuiba. Ni kama maombi niliyowasomea ya mtu huyu kwenye hasira. Anasema watu wote ambao wanashindana na mimi niombeni wafe wote. Ni maombi ya hasira hayo. Wafe wote tena, halafu tutahubiri kina nani sasa? Hapa hapa kanisani unaweza kujikuta yani kama kila mtu anayekuchukia anakufa. Unaweza ukajikuta hatuna kanisa hapa. Hebu mwambie jirani yako hakuna mtu anayekuchukia huko kanisani. Hamna. Yaani mimi wakiimba hata sifurahii kabisa. Yaani namchukia bila sababu. Sasa namchukia kivipi sasa? Ana hasira tu. Wizi. Sema wizi. Muibaji asiibe tena, ni heri afanye kazi, awe na kitu cha kumsaidia mhitaji. Maneno machafu. Sema maneno machafu. Mwe na hasira lakini msitende dhambi, isitwe jua uchungu wenu haujawatoka. Muibaji asiibe tena, mstari wa 28. Bali afadhali afanye Juhudi, akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe. Kazi iliyo nini? Sema akitenda kazi iliyo nzuri. Sema basi akitenda kazi iliyo nzuri. Sio kufanya tu kazi. Wengine wanasema ili mkono uende kinywani. Hiyo ni lugha ya shetani. Ili mkono uende kinywani. Unaiba ili mkono uende kinywani. Unaona, unafanya uasherati, unafanya ukahaba, ili mkono unaenda wapi? Kinywani. Hapana, anasema ufanye kazi nzuri. Sema kazi nzuri kwa mikono yako mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumsaidia mhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Neno lolote lililo ovu au matusi, ndio neno lililo ovu, matusi. Sema matusi. Maneno yako hayanatakiwa kuwa na mipaka. Usiongee tu neno lolote ili mradi unaongea. Wewe sasa umeokoka, Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Maneno yoyote yaliyo maovu, maneno maovu maovu, matusi matusi, mizaha mizaha tu isiyokuwa na maana, maneno yote maovu ni mlango wa ibilisi kuingia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama unamtukana mtoto wako bado ni makosa, ni matusi hayo. Maneno maovu yasifanye nini? Yasitoke vinywani mwenu. Na sasa shida hii inaweza ikawa sana kwa mama zetu, akina mama anakaa na watoto wakati mwingi, wakati mwingine wana maudhi, anawatukana hata matusi ambayo ya ajabu hata huwezi ukayasema. Wakina mama wana matusi mabaya, maneno maovu. Oh. Si mnajua? Tukana mtoto, nani la baba yako? Si mtoto tena. Imekuwaje tena? Anamtukanaje huyu mtoto wake hivyo sasa tena? Wala anajali. Maneno maovu. Sema maneno maovu. Mtu aliyeokoka maneno yake yanatakiwa kuwa maneno yaliyokolea munyu, yaliyokolea chumvi. Kichwa kama cha baba yako. Wewe utakuwa mjinga kama baba yako. Na huwa ni ajabu. Sasa wewe mtu unakaa naye halafu ni mjinga. Wewe uliamuaje kuolewa na mjinga? Uliamuaje kuolewa na mjinga tu, mjinga kama baba yako, mjinga kama baba yako, kichwa kigumu kama baba yako, mkorofi kama baba yako, yaani kila kitu kibaya kama baba yako. Hayo ni maneno yanaitwa maneno maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa kazini huko, unasema unajua kazi hizi ngumu za kubeba nguzo, kazi ngumu hizi za kubeba mizigo, lazima uimbe matusi. Sasa wanaimbaga matusi huko ambao wanajua wao wenyewe. Wewe kama umeokoka unanyamaza, sio lazima uimbe. Beba nguzo hivyo hivyo ukiwa kimya, au unaimba na wewe jina la Yesu. Maneno maovu huwa ni mlango mzuri sana wa kuzimu kuingia katika maisha yako. Unanyonya nguvu zako zote za kiroho. Hata ukikemea pepo hapa wanakuangalia tu, maana mdomo wako umejaa maneno maovu. Biblia inasema kinywa kimoja hakiwezi kutoa maji matamu na maji machungu. Haiwezekani mdomo huo ubariki, mdomo huo ulaani. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweka mikono juu ya pepo, unakemea, unaomba, maombi yale hayana chochote. Kwa sababu gani? Domo lako limejaa maneno machafu, lina maneno maovu, linamkaribisha ibilisi ndani ya maisha yako. Maneno maovu yatoke nini vinywani mwenu, yaani matusi ya namna yoyote wewe unayojua matusi yanatakiwa kuwa mbali na maisha ya mtu aliyeokoka. Maana hiyo yote ni milango ya nini? Ya kuzimu, inamuingiza shetani kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu na ghadhabu, milango hiyo. Kelele na matukano, sema kelele na matukano.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kelele na matukano. Wewe umekosana na mume wako na mko chumbani, huna haja ya kupiga kelele mpaka watoto wajue kwamba amefanya nini? Mmekosana. Mpaka majirani, hata kama hamna watoto, majirani watajua. Kwa nini umefanya hivi? Mtu anaongea na sauti kubwa kweli. Kama umenichoka nirudishe kwetu. Walokole gani hapa tunadanganyana? Kwani sasa sisi walokole gani sasa? Yaani mtu anapiga kelele, wewe nyamaza basi, tunaongea tu hapa chumbani. Hapana, ninyamaze nini? Kwani majirani hawana haja ya kusikia? Inabidi baba awe tu mpole sana, basi sawa. Anatoka kwenda kutafuta kahawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye kutafuta kahawa huko, mwisho anakutana na nani? Anakutana na mchepuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mchepuko yeye anakuwa ni mtaratibu, maneno laini kama asali. Wewe unapiga piga makelele huko ndani, unamfungulia shetani mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno laini, sema maneno laini. Akifika tu hivi wanajua hata vipi leo baba fulani, kama watoto waliwazaa yeye. Vipi baba fulani, anakuitia mtoto wako wewe. Mbona leo una furaha? Anashika shika usoni hivi na nini? Karibu sana. Ngoja nikuletee juisi ya nani hapa ya limao kidogo. Amekimbia makelele. Analetewa juisi ya limao imewekewa na asali. Ngoja nikukande kande na miguu hapo. Yaani unachoka sana. Maji yamechemshwa hapo yana hiliki na mdalasini, anakandwa kandwa miguu. Atarudi kwako na wewe una makelele makelele hivi. Arudi. Sema ubaba una matatizo. Makelele. Sema makelele. Mnagombana na mwenzako, si nyie fikiraneni huko chumbani tu kidogo kidogo. Sasa pige kelele mtaa mzima mpaka sasa wanajua walokole kumekucha. Hata kama kuna sijui kuna KTV huko chumbani au kiredio kinabebwa kinataka kipigwe chini. Hasira na makelele. Mwanaume anamrukia, maana alitesekea kuipata hiyo redio, bufa hiyo anamrukia, mara kwa ameanguka nayo chini. Wanakuwa majirani wanasema walokole leo kumekucha. Sema makelele. Sema makelele. Makelele na matukano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini milango mingine hajataja hapa, ni milango mingi sana ambayo inamuingiza shetani. Milango kama magonjwa, dhambi au uasi. Uasi wa namna yoyote ni mlango ambao unamkaribisha shetani aingie ndani ya maisha yako. Kwa sababu uasi wa namna yoyote au dhambi ya namna yoyote inamfanya Mungu afanye nini? Ajitenge na sisi, aondoke na shetani atupige vyovyote apendavyo. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa 14. Kumbukumbu la Torati samahani, kuanzia mstari wa 15 utasoma mwenyewe, lakini muda utasoma kidogo. Lakini itakuwa usipotaka kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo itakapokujilia laana, sababu kujilia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utalaaniwa uingiapo na utalaaniwa utokapo, na uzao wa nchi yako Usilopata kupozwa tokea wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Bwana atakupeleka wewe na mfalme wako utakayemweka juu yako kwa taifa usilolijua wewe wala baba zako, nawe huko utatumikia miungu mingine na ya miti na mawe, nawe utakuwa ushangao na mithali na dharau kati ya mataifa yote huko atakao kuongoza Bwana. Ni mambo mengi, utasoma mpaka mstari wa 32, lakini yote haya yanatokana na nini? Na uasi. Sema uasi au dhambi. Dhambi ni mlango mzuri sana wa kuzimu unaomuingiza shetani katika maisha yetu bila kufanya nini? Bila kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuja hapa kuabudu, ukirudi unaenda kuzini, unaenda kufanya uasherati. Unaona, unatungatunga maneno ya watu, unasingizia singizia maneno ambayo hayapo, uongo uongo mwingi. Ujue kwamba unajitengenezea bomu wewe mwenyewe, unafungulia shetani akushambulie. Maneno yote unayoyasema lazima uwe na uhakika nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naletewa maneno mengi, ukisema nani alisema? Alisema fulani. Fulani akiitwa sema hapana, mimi niliambiwa na fulani. Fulani akiitwa, fulani ndio alisema. Sasa kwa nini unaongea vitu ambavyo wewe huna uhakika navyo? Yaani umeambiwa na fulani na unaanza kutangaza vitu ambavyo havipo. Unamfungulia shetani mlango ili aingie ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Biblia inasema maneno yenu yawe machache, muwe wepesi wa kusikia na si wepesi wa kufanya nini? Wa kunena. Sikiliza mambo mengine na ufilte maneno ya kunena. Hili nikilisema nikiulizwa, je, nitajitetea? Huwezi, liache. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maneno maovu yasitoke ndani yenu, uongo, visasi, vitu vya namna hiyo. Yote hayo ni milango ambayo shetani inamuingiza katika maisha yetu ili atutese, ili atuonee, ili atupige na kutukandamiza vyovyote apendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14, Biblia inasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa ingiapo na utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, wala huna haja ya kuomba, wanapigwa tu automatic kama umesimama, umejengwa katika imani ya Kristo Yesu. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele zako kwa njia saba. Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako kuyafanya, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakapoyashika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutenda katika na kuenenda na kutembea katika njia zake, na mataifa yote ya duniani wataona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri, yani wingi wa baraka katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako ya kwamba atawapa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mvua, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mikono yako. Nawe utakopesha mataifa, wala utakopa mengi, wala utakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa Kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hutakuwa chini, utakapoyasikiza maneno ya Bwana Mungu wako, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya. Msipokengeuka katika maneno niwaamuruyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kufuata miungu mingine na kuitumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Fungua mlango, umruhusu Roho wa Mungu, umruhusu Kristo, umruhusu Mungu aachilie baraka hizi juu ya maisha yako kwa kutokutenda dhambi, kwa kulitii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwizi sio mtu anayeenda kuiba tu kwa jirani. Hata wewe umeokoka, lakini hutoi zaka. Wewe ni mwizi mbaya kwa sababu unaiba katika nyumba ya Mungu. Ni mbaya hata kuliko yule anayeiba kwingine kule. Unaiba zaka, hutoi. Utoi. Yaani zaka unaamua wewe, naweza nikatoa au nisitoe. Nitatoa mwezi fulani, nitatoa kwa mwaka mara moja. Ni maamuzi yako, unajiamulia. Unajiletea laana wewe mwenyewe. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule anayeiba zaka. Toa fungu lako la kumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kufanya dhambi. Mtumikie Mungu. Siku za ibada hudhuria. Biblia inasema tiini kila jambo linaloamriwa na watu kwa ajili ya Mungu. Tumeamua kwamba Ijumaa tutakuwepo hapa kwa ajili ya Mungu. Tii, kwani kuna ubaya gani? Kuja hapa saa moja au mawili ukasikiliza neno la Mungu, hakuna shida namna yoyote. Mlango mwingine ni ushirikina. Sema ushirikina. Sema ushirikina. Ushirikina ni mlango mzuri sana wa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenda kwa waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji wengine siku hizi wako kwenye mitandao, wako redioni. Unataka kujiunga na Freemason, piga namba hii. Unakuta mtu aliyeokoka naye amekazana kujiunga na Freemason. Freemason wenyewe feki. Kumbe ni matapeli tu. Lakini mtu ameokoka anatamani kujiunga na Freemason. Amekazana kabisa, tuma message, kupisha, anaibiwa hela zake. Anaibiwa hela zake tu. Anataka kuwa Freemason. Ushirikina. Kuangaliziwa nyota. Hebu niangalizie nyota yako, nyota yako ni ya nje. Mwezi wa tano unapendelea kuvaa nguo nyekundu. Ndio nguo zako za baraka. Na viatu virefu. Na umetoka vijijini hata kiatu kirefu hujui kuvaa. Utatenguka nyongo. Utatenguka nyongo ndio utaelewa. Unaona ushirikina, huo ni ushirikina. Sema huo ni ushirikina. Mafuta ya upako ushirikina tu, maji ya upako wote huo ni ushirikina. Ushirikina ni mlango mzuri sana wa kuwakaribisha mashetani waingie kwenye maisha yako ili wakushughulikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baba yeye kama amini maji, mimi mbona naamini wala hamna ubaya wote. Mimi wanaenda kununua huko Kilima Hewa huko. Mimi ninayo, mwenzako mimi ninayo. Nitakuletea na wewe kidogo. Jumapili. Jumapili mtu mjinga naye tayari ameletewa maji ya upako, amenunuliwa sio wapi, vinaitwa eti vifaa vya kiroho. Vinaitwaje? Vitendea kazi. Vitendea kazi vya kiroho. Analeta leo bwana fulani amekuja na mkoba mkubwa sana, kumbe amemwekea vitendea kazi vya kiroho. Rafiki yake, huo ni ushirikina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushirikina wa namna yoyote. Una hirizi nyumbani. Sasa mimi nimeokoka, kwani hirizi ina tatizo gani? Ipo tu siku hizi hata siitumii, sio uitumii bado unaamini juu ya nguvu zake. Ungekuwa uamini tayari ungekuwa ushafanya nini? Ulishaichoma moto. Umeokoka, kuna vitu vyovyote ulivyovitoa kwa waganga wa kienyeji unatakiwa kuvichoma moto. Unaogopa, lete hapa tuvichome moto. Huo ni ushirikina. Ukiendelea kukaa na ushirikina utaombewa Sababu yani shetani tunamfukuzaje wakati ana akaunti yake hapo? Na ndio maana mapepo mengine wanasema hatufanyi, hatutoki. Kiangalia angalia hivi unakuta kuna nani, kuna hilizi nani kwenye mkono, wengine amevaa hilizi labda kiunoni. Mtakemea mpaka mkome. Yaani nikemea mpaka kama amefunguka, akienda hapo katikati ya jengo, ibada imeisha, kila ameanguka chini. Mwangalieni ana nini? Akiwa na vitu vya ushirikina, pepo mnamtoaje nyinyi? Maana amefunguliwa mlango kisheria. Je, mnataka kumtolea dirishani? Haiwezekani. Lazima mtoe na nyinyi kisheria, mwe na haki ya kumuondoa huyu mtu. Bado amejiandikisha kwetu. Huyu mtu amesha, hata kama ukujiunga na Freemason, lakini ulituma hilo ombi tayari, kiroho inaonekana kabisa tayari ulikuwa radhi kufanya hivyo. Unatuma message, huyu ni mganga wa kienyeji ametoka Sumbawanga, amekuwa akisaidia watu kupata utajiri, wala hakuna haja ya kutoa kafara, wala huwezi kuua ndugu yako, hamna kafara yoyote. Tuma jibu kwa namba hii. Unaona mtu amejibu, nimeshaomba Mungu, labda huu ndio mlango umefunguka Mungu. Unaanza kutumiwa vitu vya ajabu na wewe unasema umeokoka, halafu tena unafanya vitu vya kishirikina. Huo ni ushirikina. Ushirikina wa namna yoyote unakutenganisha na Mungu, unamfungulia Ibilisi mlango wa kuingia katika maisha yako ili akutumikishe na kukutesa na kukuonea. Mlango mwingine wa 10 ni kutokuamini. Sema kutokuamini. Sema tena kutokuamini. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lazima tuliamini neno la Mungu. Tuamini Mungu amesema alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Tunaamini. Kwa jina langu mtatoa pepo, tunaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtaweka mikono juu ya wagonjwa, tunaamini. Kuna mbingu, unaamini. Kuna mwana wa Mungu aliye hai alikufa akazikwa, lakini siku ya tatu akafufuka. Unaamini hiyo? Mtu aliye na imani hana hofu ya namna yoyote ndani yake. Hawezi kukaa akiogopa wachawi, akiogopa watu washirikina, akiogopa mtu amejaa hofu tu kila mahali. Shetani anakufungulia milango mingi mbalimbali, na shetani huwa anafanya vituko vya ajabu sana. Ukiona umekaa tu na hofu, unaoga, maana yake mapepo yanakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilipigiwa wiki hii simu na mtu akasema, mpigie baba, mume wangu anaangamia, yani ametoka hapa sijui hata anaona vitu gani. Baadaye nikampigia huyu mtu, yani akiangalia hivi anaona watu wanataka kumuua, yani watu wote eti hawampendi, majirani hawampendi, popote pale wasafiri wenzake hawampendi, wanataka kumuua. Nikampigia simu akasema, baba, niko Bunda sasa hivi Mgeta huku. Mimi unafanyaje Mgeta mwanangu? Yaani baba, mimi nimeondoka, nimekimbia kwa sababu watu wote yani hawanipendi baba, wanataka kuniua. Wanataka kukuua watu wote, yani nchi nzima. Nikamwambia bwana, mimi mwanangu nakupenda, unaona nimekupigia. Kweli baba? Mimi nakupenda mwanangu, kwani umekimbia? Yaani baba, yani naona tu watu wanataka kuniua. Hata yani nimepanda gari nimefika Bunda kwa shida, kwa sababu yani walikuwepo yani wakawa wanasema tumshushe jamani, kwa nini tumchome kwa matairi huyu? Yani kama wakataka kuleta wanishushe, waniweke kwenye tairi waniue. Nikaona huyu hakuna mtu anayetaka kumuua isipokuwa mapepo. Yaani mlango katika ulimwengu wa roho umefanya nini? Umefunguka. Kwa hiyo haoni vitu vya kawaida, anaona mapepo ndio anajifanya kama watu na yanamtishia kumfanya nini? Kumuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inawezekana alifungua mlango kwa sababu ya hofu, hofu, hofu. Hizi ndoto na maono hizi na sauti, lazima uwe na ujuzi nazo, la sivyo zitakutia hofu na zikuangamize Biblia inasema mwivi haji ila aibe, achinje na kufanya nini? Na kuharibu. Ona pepo amemtoa Mwanza mpaka yuko Mgeta Bunda. Yaani hata amefika huko Bunda. Sasa vipi huko wanyama kupata? Yaani huko sasa ndio basi. Yaani sasa hivi wamekimbia kutafuta mafuta. Yaani anaona watu wanataka kufanya nini? Wanataka kumuua. Hakuna cha mtu, hakuna cha nini. Ni pepo amefunguliwa kwa mlango wa hofu. Amefanya nini? Wameingia na sasa wanamfanya vyovyote wanavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa kuwa mjuzi sana. Na huwezi kuwa mjuzi wa sauti, ndoto na maono bila kulijua neno. Tunawaita tunawaambia mje Ijumaa kujifunza neno, nyinyi mnakuwa wajeuri, mnakimbia. Mimi hiyo ni siku ya maombezi. Nani alikwambia siku ya maombezi? Ni siku tunapofundisha neno, tena wakati mwingine kwa ndani kuliko hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi shetani hawezi kunidanganya kwamba watu wote hawanipendi. Haiwezekani. Hakuna mtu ambaye watu wote hawampendi, hayupo duniani. Unanielewa vizuri? Hata Idi Amin Dada, fashisti, joka kuu. Alikuwa na watu wanaompenda. Si umeona alivyofukuzwa hapo akaenda Uarabuni. Kwa kulikuwa na watu wanaompenda. Wewe dunia yote hawakupendi kivipi? Tayari unasema huu ni uongo. Haiwezekani watu wote wasikupende. Basi watu hawakupendi, Mungu anakupenda. Huna haja ya kuogopa. Na anasema hutakufa bali utafanya nini? Utaishi. Anasema kanisa langu nitalijenga juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitafanya nini? Haitalishinda. Milango ya kuzimu imeshashindwa. Hicho ambacho kinasema na wewe, unaweza ukawa hujafika kwenye level kama hii aliyochukuliwa huyu ndugu yetu na kupelekwa namna hiyo na mapepo, lakini unaweza ukawa katika level fulani ambapo shetani amekuwa akisema na wewe na kukutishatisha na kukuonyesha vitu ambavyo havipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuambia unaona wewe magonjwa hayo, wewe ushapata ukimwi wewe. Ushapata ukimwi, kumbe hata ukimwi huna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu hata hana ukimwi, unaenda unapima, unashangaa anakuambia una ukimwi, kumbe hata huna. Sasa ndio unanyong'onyea, unaambia sisi tulikuwa tunakwambia wewe utakufa. Utakufa. Kwa hiyo mtu unashangaa anaanza kufanya nini? Anaanza kunyong'onyea. Anaelezwa vitu ambavyo havipo. Shetani anaweza kufanya chochote akahakikisha anakutesa na kukuonea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ijue siri hii ya leo. Milango yote tuliyoisema, milango yote tulishapewa uwezo wa kuishinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kanisa langu nitalijenga juu ya mwamba, wala milango yote ya kuzimu haitalishinda. Milango ya namna yoyote ambayo inakuja kwenye maisha yako ili kukutisha, kukunyong'onyeza, kukufanya umwasi Mungu, kukufanya utembee mbali na imani, ijue kweli hii kwamba milango hiyo ni wewe ndio unairuhusu ingie, lakini ilishashindwa zamani. Uongo ulishashindwa pale msalabani, uchawi ulishashindwa pale msalabani, ushirikina ulishashindwa pale msalabani, hasira ilishashindwa pale msalabani. Wewe kazi yako ni kumwambia Bwana Yesu, ingia ndani ya maisha yangu, ukatawale maisha yangu. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Weka bezi umeondoa yote kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sema milango yote ya kuzimu ilishashindwa. Sema milango yote ya kuzimu ilishashindwa. Yesu aliposulubiwa pale msalabani akasema imefanya nini? Imekwisha. Huyu ambaye anakusimulia kwenye akili zako kwamba wewe utakufa kabla ya kufikisha hata miaka 70 au 80 iliyosemwa na Mungu, huyo mpuuzie, mwambie wewe shetani, huna mamlaka ya kunitesa. Nitaishi bila hofu, nitaendelea bila hofu, hata kama miguu inauma, hata kama mgongo unauma, hata kama kiuno kinauma, sitakufa kabla ya wakati wangu. Nitaingia kaburini nikiwa na umri mkamilifu. Sema ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linatakiwa kusimama katika imani ya Kristo Yesu. Kanisa linatakiwa kusimama kwa kuliamini neno. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuamini watu wengine wanajisikiaje juu yako. Kuna watu ambao wanaishi kwa Nzuri kama malaika, mkaenda kula. Na yeye mwenyewe akaagiza pizza bila kujua huwa zina mafuta, akaagiza na karanga za kukaanga, akaagiza na supu ya uyoga. Unaambia wewe kula unachopenda.
Baada ya hapo akienda kuwalisha ataanza kukulaumu. Sasa hawa watu badala angetualika tu nyumbani kwake wakapika ugali tuliouzoea, anatupeleka kula vitu vya ajabu. Watu hawa ni watu wabaya, atakulaumu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka uteseke, wewe jaribu kumfurahisha mwanadamu. Mwanadamu hafurahishwi. Tafuta kumfurahisha Mungu peke yake kwenye maisha yako. Tafuta kuyafanya makusudi ya Mungu peke yake. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wao ni wana wa Israeli. Wana wa Israeli wametoka katika nchi ya utumwa baada ya kulia wao wenyewe.
Wamelia, wamelia, wamelia.
Mungu ametoa kwenye nchi ya utumwa,
Wamevuka bahari ya Shamu, wamefika jangwani, wanasema sasa chakula ni kimoja kila siku,
tumechoka na chakula hiki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wanasema huyo Musa
amepanda mlimani huko, wakatafuta mtu wamfanye kuwa akida wao, warudi wapi? Warudi Misri. Wanasema tunakumbuka matikiti tuliyokuwa tunakula Misri na vitunguu saumu, tunakumbuka. Ni heri tungekufa huko kuliko kufia jangwani. Sasa mlivyokuwa mnalia je? Wameshasahau. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Tena kama ukiwa mtumishi wa Mungu unatakiwa wewe kama ni mtumishi wa Mungu lijue hili kuanzia leo. Wewe fanya kazi ya mhubiri wa Injili, wafundishe watu, waongoze katika kweli. Basi kusema utatafuta kuwapendeza wanadamu, hautaweza. Hautaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawajua mimi watu waliokuja hapo wana mateso mazito. Mtu ambaye alikuwa tu akipata usingizi pepo mahaba anakuja kwake toka saa 3 za usiku anafanya mapenzi na pepo.
mpaka asubuhi Wamekuja hapo wamekonda, hata akikueleza namna hii yani unasikitika. Anasema babu, usinione hivi, nina mateso ambayo sijui hata mume wangu hajui. Kwa hata hakuna tendo la ndoa na mume wake, akimshika mume wake anakula kipenzi cha kutosha, kumbe kuna pepo mahaba hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Tukawaombea, wakapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini miaka ilivyoendelea, sema miaka ilivyoendelea, wakaanza kulaumu,
mchungaji yule hamna lolote, jina lake linaharibiwa, sijui amefanya nini, sijui amekuwa kwaje, wana wanaongea
hamna lolote, chochote. Sasa ukiwa unatafuta kuwapendeza wanadamu utavunjika moyo na kukata nini? Tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na askofu wangu kule Tarime wakati nafanya huduma kwenye kanisa lile lingine, kabla hatujaanzisha huduma hii. Alikuja mama mmoja ambaye alikuwa ni kama amekuwa kichaa fulani hivi na anateseka, alikuwa katika hali ya kutaka kufa. Akamwombea, alikuwa ameshahangaika sana, akamwombea yule mama akapona. Dada yake nafikiri kwenye sio ilikuwa awamu ya ngapi, dada yake alikuwa ni waziri, kwa hiyo walikuwa na uwezo. Walikuwa na uwezo mzuri, wana fedha. Ikatokea changamoto kanisani. Yule dada naye akaanza akasimama kundi linalomsema mchungaji vibaya. Akamuita yule askofu, akamuita mchungaji wake, akamuita yule mama, akamwambia, akamuita kabisa baadhi, maana akapigiwa simu, nendeni mkamuite fulani. Akaja akakaa,
akasema mwanangu, asema ndio baba. Yule mama amemkazia mchungaji, yani sio ndio, ni kama paka, yani amemkazia macho hivi yani. Ndio baba.
Nasemaje? Mwanangu, nimesikia katika hili linalopita hapa kanisani, eti na wewe mwanangu uko upande wa adui zangu unanisema vibaya.
Yule mama akavuta pumzi,
Akaendelea mchungaji,
mwanangu, umesahau
ulivyokuja hapa ulikuwa katika hatari ya kufa, nikakuombea ukapona. Yule mama akamkazia macho mchungaji akamwambia, sasa mchungaji, wewe uliniombea, uliniponyesha wewe au aliniponyesha Yesu?
Yesu ndio aliniponyesha.
Mkuta mchungaji anapumulia juu, jicho liko juu, kama wewe unataka kutoka nini? Pressure imepanda to the maximum. Wakampuliza puliza, huduma ya kwanza, fungua fungua shati wamwache, fungua, legeza suruali kila mahali, fungua, pepeta pepeta namna hiyo, puliza puliza. Baadaye sasa mchungaji anaangalia namna hiyo, niko wapi? Anashangaa, niko wapi? Yule rafiki yake akamuuliza, mchungaji amekufanyaje? Pressure ilikuwa imepanda juu sana, kwa karibu na 300, umefanyaje? Hata hajui kilichofanyika. Baadaye sana ndo fahamu zinamwijia kwamba alikuwa anaongea na yule dada. Akamwambia, kwani uliniponya wewe, aliniponya Yesu? Mbona unataka kunichanganya hapa? Huyo ni kondoo. Ukipata kondoo wa namna hiyo, nafikiri hilo lilikuwa ni beberu la mbuzi wala sio kondoo. Sasa mchungaji, ukishakuwa unataka eti watu wote kwa sababu unawatendea mema na wewe warudishe mema, utafanya kazi ya Mungu, utavunjika moyo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mtu ambaye aliokoka na alikuwa hajui hata kufungua Biblia, sasa hivi ni mwinjilisti, sasa hivi anaweza kufungua Biblia vizuri, anaweza kuja kukufundisha wewe tena. Anakuambia hapo umekosea, hapa huna maana yoyote, bora hata kuhubiri uache kufanya. Anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo unapofanya usifanye ukiwafurahisha wanadamu, fanya lolote ukilenga kumfurahisha Mungu, fanya lolote ukilenga kuyatenda mapenzi ya Mungu. Ndio kusimama katika mwamba, ndio kujengwa kwenye mwamba. Mtu ambaye anafanya akifurahisha watu wengine ili wamwone kuwa ni mzuri,
Huyo atakuwa analijenga kanisa kwenye matope, anajenga kwenye mchanga. Mvua ikija ikipiga ile nyumba, anguko lake litakuwa kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndiyo maana mimi hata huwa sipendi sana, japo mnanilazimisha, huwa sipendi sana kusikiliza maneno ya mtu mmoja mmoja. Kwa sababu bora hata nisikujua kwamba ulikuwa na shida gani, wewe endelea huko, labda utoe ushuhuda madhabahuni basi, kwa sababu unajua kabisa huyu mtu alikuja akiwa amepigika, sasa ameshapona, ananiona mimi tena shetani kwa namna gani sasa? Kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lililojengwa juu ya mwamba, milango ya kuzimu haiwezi kufanya nini? Haiwezi kulishinda. Milango ya utasa, umesababishiwa utasa ambao yani hata uelewi. Unakuwa kwenye siku za wakina mama kama kawaida, tumbo ukienda kupima unaambiwa hamna shida, lakini huwezi kuzaa, unahangaika. Shetani anajaribu kutumia mlango wa uzazi ili kukutoa katika mapenzi ya Mungu. Usimkubalie jioni ya leo. Nasema usimkubalie
mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Simama katika neno, jengwa kwenye msingi na umwambie shetani, hakuna atakaye kufa hapa bila kuzaa. Nitazaa kwa sababu imeandikwa, hapatakuwa miongoni mwetu na mtu aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba. Hata kama mimba imeharibika, unamwambia acha uongo, mimi ni mtoto wa Mungu, lazima nitazaa, lazima nitazaa. Haleluya,
haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Funga milango yoyote ambayo adui anaweza kuitumia kukuangamiza. Mlango wa hasira. Kuna mtu mmoja wanafundisha, nimeona sehemu fulani walikuwa wanafundisha watu ni mume na mke, wamekosana, wameelezana maneno mabaya, wamekasirika. Sasa walikuwa wanafundisha kwamba usiende kulala ukiwa na hasira. Hasira inakuwa ni mbaya. Amekasirika mwanaume, amekasirika mwanamke. Basi kila mtu amelala, ameangalia huyu, amemwangalia huyu, ametegeana migongo, kuna kuongea. Mwanamke alikuwa na shida ya kupumua, alikuwa na asthma. Usiku asthma ile ikamshambulia, akawa anajaribu kumwamsha mume wake ili Anarudi kwa sababu kwa wawili tu, anarudi saa 10:30, sio saa 11. Anashangaa mke wangu bado amelala. Kahasira ndio kametoka sasa. Baby, baby. Shika mkono hivi, shika mkono, anaacha shika hivi, wa baridi. Akaanza kupiga makelele. Ujinga wa hasira. Hasira, sema hasira. Jengwa katika imani ya Kristo Yesu. Mwe na hasira lakini msitende dhambi. Jua lisichwe, ukali ungali una nini? Una hasira. Hasira ambayo inakufanya hata umuoneshe mume wako chakula kwa mguu ni hasira hatari sana. Wanaume anarudi ametoka kazini huko amechoka, na chakula kimepikwa lakini watu hawaongei. Kumbe amesahau mwanamke kupakua mboga ya nani ya majani, na wanaume wanapenda mboga za majani. Mboga za majani ziko wapi? Hizo hapo. Anakunyoshea tu mguu namna hii. Wala hata asemi hizo hapo, ananyosha mguu. Amekasirika. Unafungulia mashetani aingie ndani yako. Na shetani akisha ukimpa ibilisi nafasi, ala huwa hahitaji nafasi kubwa. Yaani ukimpa tu kaupenyo kidogo tu, ujue amekumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimpa upenyo wa kutokuliamini neno la Mungu, ujue amefanya nini? Amekumaliza. Hutaishi maisha utakatifu, hutapona, wala wokovu wako hautakuwa na maana, kwa sababu wokovu wako tunaupokea kwa njia ya nini? Ya imani. Wokovu wetu tunaupokea kwa njia ya imani. Lazima uwe na imani. Shetani akishafaulu kukufanya usiwe na imani, tayari umeshafungua mlango wa kutosha kukuangamiza kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. 11, uoga, tumeshaliongelea hilo. Uchawi tumeshaliongelea pia. Machukizo, sema machukizo. Sema tena machukizo. Machukizo ni uchafu uliopitiliza na kutoa maneno mabaya. Kufanya ushoga ni machukizo. Kufanya usagaji. Mwanamke anataka afanye mapenzi na mwanamke mwenzake, mwanaume na mwanaume mwenzake, hayo ni nini? Ni machukizo. It's abomination. Ni machukizo. Unaruhusu shetani aingie maishani mwako ili akuangamize kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kujengwa juu ya msingi wa neno la Mungu. Unajua unatakiwa kujengwa juu ya Yesu Kristo. Chochote unachotaka kukifanya, jiulize, hili nalolifanya, je, Yesu angefanya hivi? Unaona asingefanya, achana nalo. Ujue tayari sio mapenzi ya Mungu. Mpaka hapo umejifunza nini? Pale uliposimama juu. Pale uliposimama juu. Weka